Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu Naibu Katibu Mkuu, uongozi wa TFF ambao umejumuika nasi hapa ukiongozwa na Katibu Mkuu Bwana Wilfred Kidao pamoja na kocha mpya ambaye atatambulishwa, kwa hiyo sina haja ya kumtambulisha kwa sasa, lakini vile vile management ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, karibuni katika hafla hii fupi ya kumtambulisha kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars. Mheshimiwa Waziri, maelezo tu mafupi ya utangulizi, najua mengi utayazungumza wewe mwenyewe, ni kwamba sababu hasa tunakutana hapa na wizara ikiwa imeshirikishwa, tulipokea ombi la shirikisho la soka hapa nchini TFF wakiwa wanaomba kama ilivyo katika mataifa mengine duniani, kocha wa timu ya taifa serikali imgharamie. Na kwa maono ya serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pamoja na maono yako Mheshimiwa Waziri, tulipokea ombi hilo tukalichambua na mkakubali kwamba sasa kocha huyu awe analipiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niseme kwamba labda katika kwa maana ya muktadha wa wizara tunaanza na kocha huyu, lakini wako watakaofuata na pia labda kutakuwa na michezo mingine. Lakini kwa katika muktadha huu najua mengi utayazungumza wewe mwenyewe, tutakuwa na ratiba fupi tu. Nitamkaribisha muda si mrefu Katibu Mkuu wa Shirikisho la Soka hapa nchini TFF Bwana Wilfred Kidao ili azungumze machache, asome wasifu wa kocha ambaye ndio atakuwa kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, alafu atamkaribisha azungumze machache kocha mwenyewe. Nimeambiwa anaongea lugha nyingi, anaongea Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kiarabu vile vile. Kwa hiyo kwa lugha atakayoamua wataalamu wako watakaotafsiri, au kama atazungumza Kiswahili basi it's even better wanasema. Hii tunawashukuru sana ndugu zetu waandishi wa habari kwa kuja na wasifu wa kocha, alafu baada ya hapo tutamsikia kocha mwenyewe na baadaye Mheshimiwa Waziri.
Michezo, katibu mkuu, Meza Kuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi wa wizara, coach wa timu ya taifa na kocha msaidizi wa timu ya taifa, ndugu zangu wote mlioko hapa. Motema Pembe, lakini kwenye level ya timu za taifa akiwa na timu za taifa, timu ya taifa ya Libya. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuwa na uzoefu mkubwa kwenye kazi yake kwenye ngazi ya klabu, lakini vile vile kwenye ngazi ya timu za taifa. Lakini ni moja ya mafanikio yake makubwa ni kwamba aliwahi kufundisha timu ya taifa ya Kenya ikicheza mechi 20 bila kupoteza mechi hata moja. Na ndio maana hata leo hii Kenya ukiona wanajidai kwenye FIFA ranking, ni kazi kubwa ambayo alifanya Adeli ya kuwavusha hatua nyingi kwenye FIFA ranking ambayo imekuwa ina faida kubwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua vizuri mpira wa Afrika, lakini vile vile anafuatilia kwa karibu mpira wa Tanzania. Wakati tunafanya mchakato wa kupata coach, tulikuwa na makocha uzoefu wake mkubwa wa mpira wa miguu Afrika ni ya vijana wanaocheza nje ya nchi hii. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo amekuwa tayari kwa ajili ya mpira pita kuwa anatembelea Tanzania kwa safari. Atakuja kusema kidogo kuhusu yeye mwenyewe, na bahati nilipenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kwa dhati kwa Mheshimiwa Rais mama yetu kwa kukubali kumlipa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa kweli tunajua Mheshimiwa Rais ni mwanamichezo, na kila wakati alipokuwa anatukaribisha Ikulu, wakati ule timu zetu za watoto wa kike zikifanya vizuri, msisitizo wake mkubwa kila siku ni kuhusu jinsi gani ambavyo tutaendelea kufanya vizuri kwenye timu nyingine. Kwa hiyo tumeona vitendo vyake vya kutulipia kocha wa timu ya taifa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana, na tunaamini kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa fanya.
Wewe na wizara yako tunaona future mpira wa miguu wa nchi hii ikianza kuzidi kupaa. Tumeanza kufanya vizuri, lakini nazidi tutapaa kwa kiwango kikubwa. Baada ya kusema haya, naamini Mheshimiwa Waziri, mimi sitaki kusema mengi, nimkaribishe Coach Adel aongee kidogo, na bahati nzuri alisema leo ataongea kwa Kiswahili. Karibu Adel.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah, Leo is. I'm going to mix between Kiswahili, my Kiswahili with my accent, from maybe Kenya, Burundi, and English, and also with my accent of the north. See me the protocol. Kidogo. Okay. Before, when I start, I say today is a special day. Today is special day for me because I thank God, nashukuru Mungu sana, because I have 55 today is not 58. And people write 58, but age is not problem for me. This is what we can put in the field. Nashukuru sana the government of Tanzania, first of all, His Excellency Mama Samia, and of course, Mr. Daktari, the Minister of Sport, Naibu of Minister of Sport, and Katibu, Mr. Yakub, and also TFF, to give that opportunity for me and also for other coaches to build the future for the youth of Tanzania. Like we say, nimefurahi sana kawa hapa in Tanzania. It's not the first time I come here. If I am here, it's not because only football, no, because I love this country. And from the first time when I put my leg in this country, I feel something happen on me. My people here, they know me. I am serious person. You can play with me, but you know, I know how to play chini too. This is Africa, you know, TAA. For that, this story with Tanzania starts a long time, in 07. How many years? Long time. And yeah, 70 years. And I talked to my friend and also Morocco. One day, if God will, I am going to coach Tanzania. I know everything about the players, about the mentality, about the belief, about the juju, how they believe, about the and I know also which I'm going to work with my heart to write my name here. I think one time I'm going to stop. I know I'm not old, but I have other projects in my life. It's Chakula, Raha, and Franca. But here, it's time to work. You have very good play because your what you have is the future of Tanzania, and I believe together we are going to do something, and especially now is the moment. If I am not sure, you know me, I say we can do nothing, let me go in other country. But I am sure with you.
Kwa maelezo ya serikali. Karibu sana Mheshimiwa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Naibu Waziri Hamis Mwinjuma Mwana FA aka Mwana FA ambaye tuko naye hapa mbele, chapa kazi hodari, naibu waziri wa viwango jamani, tuko pamoja. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Adel Amrouche ambaye sasa tumemtambua tatu, na hiyo tarehe 7 mwezi wa 3 ni leo. Tunamtambulisha katika hafla hii rasmi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli amekuwa akifanya mengi. Kila wizara unayogusa unakuta Mheshimiwa Rais ameacha alama. Mimi nilikuwa pale Maliasili na Utalii, ameacha alama kubwa masuala ya Royal Tour, na Royal Tour inaenda na michezo. Haya, ukija huku amehakikisha kwamba sasa kocha huyu ambaye tunaye wa timu yetu ya taifa sasa atakwenda kufadhiliwa na serikali iliyoko madarakani. Rais wetu ni rais wa upendo sana, ni rais anayewajali Watanzania na anatambua vizuri kabisa kwamba Watanzania wengi hususan vijana, tumetoka kwenye sensa, asilimia zaidi ya 50 ni vijana ambao wamejikita katika shughuli hizi za michezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kweli ameridhia na ametoa baraka kwamba sasa kocha huyu, ili tuwe na uhakika na serikali iliyoko madarakani, yani bajeti yake kimsingi itazingatiwa. Kwa kweli hii ni heshima kubwa sana, Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Anajali michezo, anajali vijana, anawajali Watanzania, yupo mstari wa mbele. Kwa hiyo na sisi baada ya kupata kocha tusikae nyuma, tuhakikishe na sisi tunachangamka, tunasonga mbele, kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba Tanzania tunafika katika serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani. Imefanya kazi kubwa sana katika sekta zote zilizo nchini na hususan wizara yetu ni World Cup, ambapo timu yetu ya wasichana under 17 Serengeti Girls na timu ya mpira wa miguu ya walemavu yani Tembo Warriors zilifuzu na kushiriki mashindano ya kombe la dunia kule India na Uturuki, na sote tulishuhudia. Na hata timu hizi zilipata, akaishaonyesha dhamira. Kwa hiyo iliyobaki sisi wa Tanzania ni kumshukuru katika hatua ya robo fungo. Kwa hiyo kuna mkono wa nje hapa, ni sisi wenye madola nchini Uingereza na kufanya vizuri sana katika michezo ya ngumi na riadha. Kwa hiyo sio tu football, lakini pia ngumi na riadha. Kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko makini katika masuala mazima ya michezo. Kwa hiyo ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania kwa ujumla, mafanikio haya yote yamepatikana kupitia utashi na juhudi kubwa katika sekta mbalimbali, kupitia utashi na juhudi kubwa katika sekta mbalimbali. Na hivi sasa mtashuhudia tutahakikisha kwamba tunalikarabati na serikali iko makini kuona namna gani ukarabati unaendelea kwa viwango vya juu vya kimataifa. Na ikumbukwe kwamba uwanja huu wetu wa Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam unatumika sio tu na Watanzania, lakini hata nchi zilizoko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekuwa tukipata maombi mbalimbali ya nchi jirani, nchi za SADC kwamba tafadhali tunaomba tuje tuchezee huko. Yamkini kwetu kuna changamoto moja, kuna changamoto mbili, lakini Tanzania kuna amani, Tanzania kuna utulivu, Tanzania kuna umoja. Timu mbalimbali zinakuja kuomba kutumia uwanja wetu ule wa stadium. Kwa hiyo hii yote ni kutokana na uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana. Ndugu wana michezo na Watanzania wenzangu kwa ujumla, mapenzi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa michezo na wanamichezo kwa kweli hayana shaka yoyote, na sisi sote ni mashahidi wa hilo. Tumeshuhudia vilabu vyetu vya Simba na Yanga ambavyo vinaiwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa ni mashahidi wa hilo, wameshuhudia. Mheshimiwa Rais amefikia hatua ya kusupport kila goli ambalo timu hizi zinapata kwa shilingi milioni 5. Hiyo tayari inaonyesha ile spirit ya kuhakikisha kwamba masuala ya michezo yanasonga mbele. Kwa hiyo lengo lake kuu sio tu kuwafurahisha wachezaji au mashabiki, bali ni kuhamasisha timu zetu zifanye vizuri katika mashindano hayo ili kuitangaza nchi yetu kimataifa, kukuza michezo na soka, pamoja na kuvutia vijana wengi zaidi kushiriki katika michezo, tena sio ya soka tu, bali katika michezo yote yote tulionayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafahamu kuwa michezo kwa dunia ya leo ina mchango mkubwa katika ajira na uchumi wa nchi kwa ujumla, lakini hata kipato cha mtu mmoja mmoja. Michezo inachangia masuala mbalimbali, ukiangalia hata kwenye pato la taifa, GDP, michezo iko vizuri. Kuna nchi wao wanategemea tu michezo, football, basi ndio mapato yao. Lakini sisi tuna maeneo mengi, lakini swala hili la michezo lazima lisonge mbele. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania, serikali yetu katika kuhakikisha sekta hii inaendelea kufanya vizuri zaidi kila wakati, Sasa imeamua kwa dhati kuwa wataalamu wenye ujuzi thabiti katika michezo mbalimbali wanapata fursa na kwa yeye matunda ya kazi yake. Sisi tufanye wajibu wetu na yeye afanye wajibu wake. Aidha, ninawataka TFF wafahamu kuwa serikali ina wajibu kwa michezo yote na sio tu soka. Sisi wizara yetu tunasimamia michezo yote, sio tu soka. Hivyo kuanza na wao sio kwa sababu serikali inapendelea mchezo huo na kuisahau michezo mingine, hapana. Hivyo nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kuhakikisha kuwa nchi yetu inapata mafanikio ambayo yanatarajiwa na wengi kutokana na uwekezaji ambao unaendelea kufanyika. Kwa hiyo na michezo mingine pia tunaendelea kutoa enough attention. Ndio tu katika ujuzi alionao utasaidia Watanzania, kizazi cha sasa, lakini pia kizazi cha baadaye. Kwa kweli haitafurahisha hata kidogo kusikia kuwa mwalimu hapati ushirikiano mzuri katika kutekeleza majukumu yake. Tutaweza kupima mafanikio yake kwa kuangalia vipengele vya mkataba ambao amepewa. Serikali inaendelea kuona uwezekano wa kupata wataalamu katika michezo mingine kama ikibidi, na wakati huo huo wizara yetu inaendelea kuimarisha mafunzo ya wataalamu wa michezo kupitia chuo chetu cha maendeleo ya michezo Malya, ili kuwa na idadi kubwa ya walimu ambao ni wazalendo. Ndugu wana michezo wenzangu na Watanzania, baada ya kusema haya, sasa niseme tu kuwa tunamkaribisha sana kocha mwalimu Adel kama head coach na kumtakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yake, na nimwahidi tu kuwa serikali kupitia wizara yangu iko tayari kumpa ushirikiano mkubwa muda wote atakaohitaji katika majukumu yake na katika kutekeleza wajibu wake. TFF, simamieni kikamilifu kazi yake na Watanzania waone juhudi ambazo serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaleta kwa Watanzania, na kwa kweli tuone matunda. Kuwa na mwalimu mahiri, mwalimu ambaye yuko vizuri, mwalimu hodari. Kwa hiyo TFF tunawapa dhamana hiyo muweze kusimamia, Watanzania wote waone kweli mambo yetu sisi ni mazuri. Kwa kweli baada ya kusema hayo na kumtambulisha rasmi sasa kocha wetu, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Niseme asante na niseme kazi. Asanteni sana.
Going to Dar es Salaam, and today you will be attending the match of Simba versus Vipers, of which our deputy minister will be the guest of honor.
Yeah.
Kocha anaelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi za leo na kesho, ya leo ya Simba na Vipers, alafu na kesho pia ya Yanga na Bamako, ambapo leo Mheshimiwa Waziri, naibu waziri atakuwa ndio mgeni rasmi, kwa hiyo naye anaelekea huko. Kwa hiyo nadhani tufikie mwisho wa shughuli hii ili ratiba nyingine ziweze kuendelea. Baada ya kusema hayo, tunawashukuruni sana ndugu waandishi wa habari ambao pia mmekuja, uongozi wa TFF kutoka Dar es Salaam na Dodoma, pamoja na wadau wengine wote wa soka. Najua mkuu wa chuo cha Malya pia yuko hapa. Kwa hiyo asanteni sana, na hapa tumefika mwisho.
Asante.
Thank you very much.
Asante. Asante.